Baada ya weekend ndefu yenye mapumziko ya hapa na pale, ni muda mwingine ambao tumerejea kwenye majukumu ya kila siku. Hongera kwa wewe ambaye una afya njema, pole kwa wewe ambaye una udhohofu wa hali yoyote ile, na Mwenyezi Mungu azidi kukufanyia wepesi. Kama ndo unaungana nasi hivi sasa, unaweza ukavuta kiti chako, na kama uko maeneo yenye joto fulani hivi, unavuta kinywaji chako cha baridi ili kuweza kupata taarifa hizi ukiwa katika hali ya utulivu. Lakini kama uko kwenye maeneo yenye baridi baridi fulani hivi, hakikisha kwamba unavuta kinywaji chako cha moto kabisa ili kuweza kupata kile ambacho unakistahili kwa siku ya leo. Hii hapa ni Gospel Headlines ya Habari Maalum TV, na mimi hapa naitwa Ayo PhD. Niko hapa kwa ajili ya kukusogezea taarifa kadha wa kadha zilizojiri huko kwenye kiwanda cha muziki wa Injili na Injili kwa ujumla, Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla na dunia nzima. Na kubwa ambalo ninakusogezea kwa siku ya leo ni baada ya posti ya kwake Prezzo. Huyu ni mwanamuziki wa muziki wa kidunia unaofahamika kama Secular Music kutoka kule nchini Kenya 254, ambapo tarehe 15 Oktoba aliposti katika ukurasa wake wa Instagram. Sasisho hili lilikuwa lina picha kwake Prezzo pamoja na Rev Lucy Natasha, ikionekana Prezzo akisaini kitabu kile cha mahudhurio ama kitabu kile cha wageni, na hapa chini kwenye ujumbe akawa ameshare na sisi ujumbe ufuatao, na mimi ninaomba ninukuu kama ambavyo aliandika yeye mwenyewe Prezzo: "A seed of today is a fruit of tomorrow. You all say blessed." Akamaliza na kwa kumtagi Rev Lucy Natasha. Sasa ajabu zaidi ama kilichoshtusha watu wengi na mshangao ni baada ya siku ya Jumapili ya tarehe 27 mwezi wa 10 2024, baada ya Prezzo kuonekana akiwa kanisani kwa Rev Lucy Natasha akimkabidhi Yesu maisha yake kuwa ameokoka na akaimba wimbo, ishara ya kwamba hivi sasa amehamia katika uimbaji wa muziki wa Injili. Ikumbuke kwamba sisi bana, kazi yetu ni moja tu, kuwaleta mamilioni kwa Yesu, kuwabadilisha watu kutoka katika ulimwengu mwingine na kurejea katika kumtumikia Mungu. Na hiki hapa ndo kipande ama ambacho kimefuatana na maneno ambayo Prezzo ameshare na watu wote waliokuwepo katika kanisa la ACC pale Nairobi kwa Rev Lucy Natasha. Na ama hakika ilikuwa ni ibada ya baraka sana baada ya Prezzo kuimba, lakini pia na yale maneno ya mwisho ambayo mama yake Prezzo mwenyewe aliyazungumza katika madhabahu ile pale ya ACC. Na mwisho kabisa Rev Lucy Natasha akamwombea Prezzo. Bana, hii ni kubwa sana. Tupate kusikia walau kidogo kile ambacho Prezzo alikifanya pale katika madhabahu ya ACC.
I want to send a very big shout out to my Reverend Natasha. Reverend, if it wasn't for you, then I wouldn't be in this gospel zone. You understand? We're going to do a song for the Lord. And I'm blessed enough to premiere the song in front of you beautiful people. Jina lako litukuzwe, maji ya shingo, majaribu na kukabako, ukanibadili jina, ukanipa kile sina. Nani kama we? Shall prosper. No enemies, frenemies, no disaster. When the master blessings faster, faster. When the master blessings faster. Yote ni wewe, niwe tegemeo ni wewe, Alpha Omega ni wewe, hakuna kama wewe.
Father, we thank you for this song. We dedicate it to you today from the altar of ECC Nairobi. Let this song bless people in the 47 counties in Kenya, in East Africa, in Africa, and in the world. Thank you for this song. Let the discouraged be encouraged. Let those who are low, let this song be a message and a solution. Raise Prezzo to be a messenger with a message. Father, I pray in the name of Jesus, as you have given him the first gospel song, give him another and another. Inspire him by your spirit. Use him as a vessel. Father, we thank you for this song. In the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit. Shout amen.
Amen. Kijana wangu ameimba nyimbo ambayo amemtolea, amemwimbia Mungu. Ninaomba sasa hivi aendelee kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu, na katika hili kanisa liwe ndio lake la kila siku.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa siku ya Jumapili ya tarehe 27 mwezi wa 10 2024 katika madhabahu ya ACC Nairobi, baada ya PREZZO kumkabidhi Yesu maisha yake na kurelease nyimbo yake mpya kabisa, ikiwa ni nyimbo yake ya kwanza ya kumtukuza Mungu, nyimbo yake ya kwanza ya Injili ikimsema Yesu na kusema yale makubwa ambayo Mungu amekuwa akiyafanya siku zote hapa duniani. Cha kufanya wewe tuandikia hapo chini kwenye comment, nini maoni yako juu ya hili na una mtazamo gani juu ya maamuzi ya PREZZO kurejea kwa Yesu. Alafu ukimaliza usiache pia kutamka neno la baraka na la ulinzi kwake PREZZO ili azidi kusimama katika imani na asiondoke hapo siku zote, kwa sababu ameingia katika ulimwengu mwingine ambao una vita nyingine inamhitaji kuwa imara, lakini kupata wanajeshi wengine wenye nguvu ambao ni mimi na wewe kumsaidia kupambana vita hii. Hii hapa ilikuwa ni Gospel Headline ya Habari Maalum TV, na nikusii tuendelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube, TikTok pamoja na X. Huko kote tunapatikana kwa jina moja tu ambalo ni Habari Maalum TV. Lakini usisahau kwamba matangazo yetu yako live kupitia kisimbuzi cha Azam kategori ya Other Channel. Hapo unatupata kwenye channel namba 12. Pasina kusahau Star Times unaweza ukatupata kupitia channel namba 126. Jina langu mimi naitwa Ayo PhD the man himself. Panapo majaliwa tutakutana tena kwenye headline nyingine.